Kibao, lakini vipi ulishajiuliza kuhusiana na maisha ya chuo? Vipi kuhusiana na talent na vipi kuhusiana na masomo yao? E bana, oi nikutambulishe, hii hapa na nyingine na ni kubwa kuliko hii hapa, inaitwa The Campus. E bana, hii hapa ni The Campus kutoka all the way from Sajabe Online TV. Hii hapa itakuwa inakujia kila siku ya Jumapili kwenye tinga lako, hivyo fanya kusubscribe the YouTube channel, then more info na more details utazipata hapa hapa online. Sajaba Media ndio utapata more info kuhusiana na The Campus baby. Kwa hiyo usifanye kukosa, ni kila Jumapili baby, lakini pita kwenye mitandao ya kijamii ya The Digger the Future utanipata. My name is Icon himself, Digger the Future, the interview genius. Yes, bana, mambo vipi? I hope uko poa. The same to me, niko poa. Jina langu naitwa Digger the Future, the place this man this guy is the new boy in town. Icon himself, siku hizi wanapenda kuniita Toto Swag. Bana, leo tumetembelea eneo la Koedi College of Education pande hizi hapa za Dodoma University, na hii hapa ni The Campus Life, na tumepata wasaa wa kupiga story na moja kati ya wasanii, the coming upcoming artist anayefanya vizuri kwenye mitindo ya R&B, au sio bana? Tutapiga naye story mob sana, atuambie kuhusiana na music career yake toka aanze mpaka sasa hivi, na then na itakuwa poa sana kama utafanya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Sajabe Online TV, kwa sababu ni sehemu sahihi ambapo utapata taarifa kuhusiana na jamii, michezo pamoja na burudani, au sio bana? Place ni moja, Sajabe Online TV, na kama nilivyokuambia kwamba tutapiga stori mingi sana na moja kati ya wasanii wanaofanya vyema hapa pande za Koedi, yanajulikana kama Praizah Montana. Atatupa stori mingi sana kuhusiana na music career yake and stuff like that, au sio bana? Praizah Montana, inakuwaje bana?
Safi, mambo vipi?
Kaa.
Safi kabisa kaka.
Naweza nikakaa kidogo hapa. Nyama sana, sio bana? Yes, mimi kwanza napenda nijue kwa nini Praizah Montana au ulichagua jina la Praizah Montana kabla ya
Asante sana. Hii jina Praizah Montana, idea jina hili ilikuja wakati nipo form 4, nilikuwa yes, kuna dictionary fulani nilikuwa naitumia, basi nikaona hii jina angalau limekaa vizuri kwa sababu nilikuwa natafuta jina na hangaika natafuta jina la kiusanii na vitu vingine, kwa hiyo nikaona hili angalau limekaa vizuri na lina maana yake. Kwa hiyo nikaona hili at least nilitumie hili hapa.
Yes, labda unaweza kutuambia kiufupi kuhusiana na music career yako, umeanza lini na nani alikuinspire zaidi kufanya muziki?
Asante sana. Historia ya mziki kwa mimi kama mimi, idea ilikuwepo toka form 4 lakini rasmi nilianza mwaka 2018 nilipokuwa advance. Yes, nilipokuwa advance, nilipokuwa nimeenda shuleni nikaona watu wengi wana perform kwenye mahafali na vitu vingine, ile shule ilikuwa ina inspire sana watu, kwao nikaona hata mimi nikirudi kwao ni vema nifanye mchakato wa kwenda studio nikarekodi kwao mpaka sasa hivi.
Yes, wewe ni mwanamuziki ndio, tunafahamu kwamba wewe ni mwanamuziki, lakini still bado ni mwanafunzi. Unawezaje kumanage sasa kazi ya wanafunzi at the same time unaimba?
Kwa upande wa kumeneji kati ya kuimba na ishu ingine hii ya shuleni kama mwanafunzi, mimi at least mara nyingi sana waga najitahidi na napanga ratiba zangu vizuri kwamba hapa labda muda huu inabidi nifanye labda na kama natunga wimbo, labda kama naenda studio, muda huu kama nasoma nakuwa kweli specific nasoma. Kwa hiyo hivyo tu inanisaidia na balance ratiba.
Kwa upande wako nani amekuinspire kufanya hiki?
Asante sana. Mimi walio ni inspire ni wengi sana, lakini naweza nikataja wawili tu kwa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Kwa Tanzania aliye ni inspire sana ni Harmonize. Yes, Harmonize ameni inspire sana, na nje ya nchi kuna msanii mmoja anaitwa Ya Levis. Ni msanii mmoja ambaye anajitahidi sana na waga anapenda sana hata melody zake anavyoimba.
Yes, kabla ya kuzungumzia ngoma yako mpya ambayo unaenda kuintroduce exclusive leo, una ngoma nyingine before?
Ndiyo, ninayo inaitwa Pendo. Zipo nyingi kama sita. Yes, zipo nyingi sana. Na hii ila niliyofanyia video ni hii ya Kisela, hii ndo nimefanyia video. Zingine sijaifanyia video, ni audio tu basi.
Maybe mtazamaji wa Sajabe tukiongea hivi atakuwa na uhakika na kile tunachokifanya hapa, au sio?
Sawa.
Labda unaweza kumwaminisha vipi nikikugea mic sasa hivi, unaweza kumwaminisha vipi kwamba wewe ni Praizah Montana na stuff like that?
Asante sana. Hey, oh my baby, I like you where you are. Yeah, forever we gonna get to that. Acha nikwambie, mie mwenzako tabani.
Praizah Montana. Na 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 na. Hey, hey.
La Boy Maker.
Hey. Alinda you my one and only baby. I Swear you my number one baby.
Ngoma yake ya Kisela. Bana, kwa nini Kisela? Umeipa ngoma ya Kisela ngoma hii?
Asante sana. Hii ngoma ya Kisela nimetafuta jina kwa sababu mimi ni mwanachuo, kwa hiyo nime experience sana mahusiano mengi ambayo yapo chuoni. Naona mahusiano mengi sana ni yale ambayo hayapo serious sana. Mengi sana ni ya Kisela hiyo. Nimeona nitumie hilo jina kwamba yani wengi sana wanachuo sasa hakika unaona labda yeye labda yupo ndaki moja, labda kwa hapa Dodoma kuna ndaki kama saba. Kwa maana anakuwa msichana wa ndaki moja, unaona anakuwa na zaidi ya wavulana hata watano hata wanne, ila wenyewe hawajuani. Kwa maana mahusiano kila mmoja anakuwa anamuaminisha pia, na maana inakuwa sio serious relationship kwamba anakuwa.
Oi, as I told you, huyu hapa ni Praizah Montana. Labda kama una neno la mwisho kumwambia shabiki yako, ndo wakati wako sasa.
Asante sana. Mi kwa mashabiki wote wanaonitazama Dodoma na mikoa yote Tanzania, mi nawaambia kwamba kwa miziki mizuri pia kama wanataka basi waingie YouTube, wasearch, waandike jina Praizah Montana, wataziona ngoma zangu nyingi ikiwemo hii Kisela ambayo nimefanyia video hivi karibuni. Na pia na watu wengine pia ambao labda ni artist pia wanataka wafanye mziki pia, basi wasisite kuconsult na director Masunga ambaye yupo Dodoma ambaye amefanya hii kazi, na producer anaitwa Lobo Imeka na yupo Dodoma. Itasaidia sana.
Na kwenye Instagram unasema tunakupata kama?
Instagram pia ni Praizah Montana, tumia jina Praizah Montana. Ina maana kuna YouTube na Instagram. Sasa Facebook kwa saizi hapana situmii.
Sifa kusifie kama ndege rubani. Nimefall
Asante sana mwanangu. As I told you kwamba tutakuwa na Praizah Montana siku hii ya leo, na kama ulivyomuona tumepiga naye story mingi sana kuhusiana na kile anachokifanya, usio bana. Na hii hapa ni The Campus Live, na mimi hapa ni Digga the Future, the icon himself, the undisputed one. Siku hizi wanapenda kuniita Toto Swag, lakini kwenye Instagram natumia diga underscore, alafu kwenye mabano pale unaandika Toto Swag utanipata, as well as Facebook pia natumia Digga the Future, usio bana. Segment inayofuata.
Uzushi time. Uzushi time.